Yes, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Mbele yako tuna moja kati ya wadau na wafuatiliaji wa muziki wetu nchini Tanzania. Tutapiga naye story mbili tatu juu ya maoni yake na namna ambavyo muziki wetu unaenda kwa sasa. Tunafahamu album ya Harmonize imeendelea kuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, namna ambavyo namba zake zinaongezeka tofauti na ilivyokuwa mwanzoni ilivyokuwa inaachiwa. Kuna maswali mengi sana, kila mmoja anazungumza la kwake. Huyu naye ni moja kati ya watu ambao wana maoni yake juu ya kinachoendelea. Brother, mambo vipi?
Shwari, habari?
Fresh, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Mambo yanaendaje?
Fresh kabisa.
Naona kinyonge mzee baba, vipi?
Amna, ni kupoa tu.
Aise, kaka, nafahamu kwamba wewe ni moja kati ya wadau na wapenzi wa muziki mzuri. Tukizungumzia kwanza muziki wetu kwa ujumla kwa sasa unauzungumziaje?
Mziki wetu sasa hivi umepiga hatua. Mziki wetu ni mkubwa kwa Afrika Mashariki. Nadhani Tanzania inashika namba 1 kwa mziki wetu, naamini hilo, na hata namba nafikiri zinaongea hivyo. Kwa wasanii sasa hivi wanafanya kazi nzuri, wanajielewa hivyo.
Okay. Muziki wetu unafanya vizuri kwa Afrika Mashariki, inaweza kuwa namba moja, kitu ambacho ni ukweli kabisa. Lakini mwezi uliopita, mwezi Oktoba, mwishoni kabisa, tuliingia kwenye historia ya kambi mbili kubwa kuachia projekti zao kubwa vile vile. Kwa upande wa Konde Gang tulikuwa na album, kwa upande wa WCB kulikuwa na EP ya Mbosso. Hebu tuanzie kwanza hapo. Kuna maneno yalikuwa yanatoka ama yalizungumzwa, hata Diva alizungumza kwamba EP ya nyimbo 6 inaenda kuifunika album ya nyimbo 14. Mwanzoni kulikuwa na hizo story. Ulikuwa upande gani wa hizi story kipindi hicho?
Kwa sisi tunafuatilia mziki, tulikuwa naweza kusema tulikuwa tunasubiri. Kwa nini nakwambia hivyo? Pale kuna utofauti wa vitu viwili kati ya msanii mkubwa na lebo kubwa. Umeona? Lebo kubwa kweli ilifanikiwa kwenye promo. Ilifanyika promotion kubwa, uzinduzi mkubwa. Kwa ilikuwa ni rahisi sana kwa zile siku za mwanzo kwenda. Ukirudi kwenye msanii mkubwa, Konde ni mkubwa kuliko Mbosso, hicho kiko wazi. Umeona? Kwa ni swala tu lilikuwa la kusubiri kwamba ubora kweli album zote ni nzuri, ila inafikia hatua kila kitu kitakuwa wazi. Msanii mkubwa atabaki kuwa mkubwa na msanii mdogo atabaki kuwa mdogo. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda, na usishangae ile album ikaendelea kupanda na ikafikia, inaweza ikatokea ikaizidi au ikawa inacheza kwenye level sawa.
Aise, mimi nafurahishwa. Of course, jana kitu ambacho kilitrend na kuzungumziwa sana ni baada ya album ya Harmonize kufikisha streams zaidi ya milioni 25 katika mtandao wa Boomplay pamoja na YouTube. Watu wakawa wanasema Harmonize anajitekenya mwenyewe, anafanya kazi ya kuboost viewers na streams katika kila mitandao. Hizi stories zimekuwepo sana. Unahisi ni kweli hicho kitu kimefanyika au ndo kauli yako ya ukubwa wa msanii unaenda kujidhihirisha?
Ujue kuna kitu kimoja ujiulize. Kusanya katika watu 10, alafu uliza wewe unamshabikia nani? Na hisi 5% utapata atakwambia ni Konde. Umeelewa hicho kitu? So mimi nahisi ni ukubwa. Ukubwa unaenda, utaenda baadaye itaonekana tu, maji yatajitenga na mafuta. Ukweli.
Unatupa wakati mgumu. Maji yatajitenga na mafuta. Kivipi hapo? Hebu fafanua kidogo.
Yaani itafikia hatua itaonekana msanii mkubwa na msanii mdogo. Yule ilikuwa lazima iende kwa kile kipindi cha mwanzo. Ile lebo ni kubwa, angalia kwenye promo ilivyofanyika, wasanii walikuwepo ni wakubwa.
Tukirudi kwenye promo hapo, unasema siku hizi duniani kila kitu kinaenda kwa promo, lakini Harmonize yeye mwenyewe alisema hatofanya promo, hatokuwa na media tour wala matangazo. Kukawa na tafsiri kwamba mwamba akaishiwa siku hizi, hela hakuna, kashindwa kufanya promo mpaka album.
Hapo mimi nakataa. Kwa nini? Narudi pale pale kukwambia kwamba ile ni kama kusema naacha ukubwa wangu uongee. Kama kuna msanii mmoja anakuambiaga mimi sipigi promo, siongei lolote, acha kazi iongee. Umeelewa hiyo? Kwa ndio hivyo, ila kusema kwamba kuishiwa, sidhani kama amefikia kwenye hatua hiyo. Kidogo hapo mimi nina mashaka na hilo.
Kwa lugha yako nyepesi ni kwamba kinachombeba Harmonize na kufanya album iendelee kwenda ni ukubwa wake.
Yeah, kashajitengenezea mashabiki, alikotoka ni mbali. Yaani sasa hivi ana mashabiki wake kabisa yani. Kuna wengine mtu akilala akiamka ni Harmonize, umwambie umbadilishi kokote. Hivyo yani.
Okay, tukirudi hapo hapo, lakini kuna swali ambalo hujanijibu kuhusu tuhuma ambazo zimekuwa zikimkabili sana kwamba Sometimes views wake wanakuwa si wa kweli. Mwamba anatufanyia matinyanga hivi. Mwamba Dize ni kama anajitekenya mwenyewe. Ili vipi boss?
Mimi nahisi kwa hilo angetokea mtu ambaye anathibitisha kwamba jamani kinachofanyika ni hiki, na kwa nini muongelee kwamba ana boost, mbona wengine hawaongelee?
Basi wao wana viewers ambao ni wa ukweli bwana.
Wana uhakika gani kama Wakonde sio kweli? Hivyo vitu vipo, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kuongelea kitu ambacho sio cha kweli, kukupambanisha na maneno ambayo sio ili kukutoa kwenye leli. Sasa mimi ninachomkubali sasa hivi amekuwa sio yule mtu wa kujibu vijembe nini. Wewe cha msingi mtu anaongea, acha aongee, maisha yaendelee, fanya kazi nzuri, fresh. Watu wataelewa, mambo yatajipa tu.
Wakazi alizungumza, moja kati ya wana hip hop lakini pia wanaharakati ambao huwa wanakosoa kwenye ukweli, wanazungumza ukweli. Yeye alizungumza kwamba moja kati ya vitu ambavyo natakiwa kumpongeza Harmonize ni kwamba ndani ya muda mfupi amekuwa na album tatu. Makonde anaendelea kuweka historia taratibu, lakini kuna watu wakaja kumcriticize pale chini na kumpinga Wakazi kwamba ni historia gani kwa kutoa album mbovu. Tukizungumzia kwa ujumla kwamba sawa, kinachombeba ni timu yake, Team Konde Gang wanaenda kustream, lakini album ni mbovu.
Kwenye ubovu sio ubovu ambao umeongeleka hivyo sana, hapana. Ila pia kingine pia mimi ningemshauri angeacha kidogo gap kwenye kutoa album. Umeona? Unajua album ni kitu kikubwa. Album inatakiwa utulize akili, wakati mwingine inahitajika pia kweli promo, umeona? Kwa hiyo inabidi uache kidogo gap fulani, kama baada ya muda huu natulia natengeneza album, baada ya muda huu hivyo.
Kwa moja kati ya vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya ni kuipa spacing yeye mwenyewe.
Yeah.
Shukrani sana mwanangu. Lakini tukibaki hapo hapo, Harmonize alikuwa na timu kubwa sana ambayo ilikuwa ikikuwepo pale Konde Gang. Siku za hivi karibuni imesambaratika sana. Kwanza wewe kama mdau wa mziki tuseme, ambaye ulikuwa unapenda, kuna madogo akina Chidi, akina Kili, Angela saizi anazungumziwa kwamba kuna dalili kubwa sana ya kuondoka Konde Gang. Unahisi tatizo ni nini?
Hayo nahisi yatakuwa ni mambo ya ndani, kwa sababu mengine mpaka tuyajue unakuta mtu labda akitoka pale, umeona. Zingine zinabaki kuwa ni tetesi tu. So sisi tunafuatilia mziki na tunaupenda mziki, waga tunapenda ule ukweli, waga hatupendi tetesi. Ehe, na kizuri mtu akiongee mwenyewe, sio kumuongelea, unajua. Hivyo.
Imevuja mpaka sauti ya Angela bwana akilalamika kabisa kwamba anatamani mkataba wake ukatishwe, asitishe na mambo kadha wa kadha. Japo to be honest hakuna alipokuja kuthibitisha, lakini watu wanahisi dalili hajaposti album ya Harmonize.
Ni kweli hicho kitu kipo, lakini wakati mwingine unajua labda hata nikitoka nje ya mada, unajua mchezaji akiwa Yanga, akiwa anasumbua, akiwa wakati mwingine inaweza ikawa ni hivyo, labda kuna kambi nyingine imemuelewa zaidi, wamefika dau, inawezekana hivyo. Kwa hiyo ikasababisha ikatafutwa sababu, au kama ninavyosema kwamba kizuri mtu akakiongea mwenyewe tukamuelewa.
Kwa unaweza ukahisi kwamba ni upande wa pili wanafanya jitihada ama michakato ya kuiharibu Konde Gang.
Sijathibitisha hivyo kwa 100%, ila pia labda mwenyewe anajiona amekuwa kuondoka, au kuna vitu labda vinambana ndani ya mkataba ambavyo labda havikuwa ndani ya makubaliano kipindi wanakubaliana hivyo, kwa sababu ukiachana ni wasanii nao ni binadamu pia. Yeah, hivyo.
Safi sana, bado naomba tubaki hapo hapo Konde Gang kwanza. Kuna mtu anaitwa H Baba. Jina kama hili likitajwa wewe moja kwa moja kwenye tasnia hii, kitu gani kinachokujia akilini?
Ni msanii mkubwa. Pia unaweza kusema kama alikuja hivi, alionekana kama ni mtu wa karibu hivi wa Konde. Hata ile ngoma yao aliyotoa imeenda kiukweli, tuseme ukweli, aliweka mchango mkubwa sana. Ni kweli,
Mbona kama unamungunya?
ila kwa hili linalosemekana kwamba limetokea hapa karibuni kidogo, linashangaza hivi.
Kabisa, yani kupitia ukurasa wake kamposti Sala, amemwambia anampenda sana Sala na ana jambo linamsibu moyoni, kuna siku atamueleza. Ndio maana nitaka niseme ukimsikia H Baba unamuongeleaje? Ujue kipindi cha hivi karibuni amekuwa akimzungumzia Harmonize na hivyo, lakini sasa amemposti kabisa Sala kwamba anampenda na ana jambo moyoni anataka kumwambia.
Ujue nikwambie kitu kimoja. Hapo ni kwa sijui hata niwekeje. Ila ni moja kwa moja. Sasa hivi ujue Konde Gang ipo na Kajala, si ndivyo? Mfano hata ni wewe una ex wako. Sasa hivi una mtu mpya.
Mawili, hatusemi ni yeye moja kwa moja au ni jambo labda anataka amtikise ili kumgombanisha na Kajala. Umeelewa? Mimi ninachompongeza Hamo, hajajibu chochote na mimi mpaka sasa hivi. Umeona? Yeye tu awaache waongee, mimi nahisi inawezekana bla bla, kwa sababu anaweza akajibu kitu kibaya kwenye hilo, ikawa ni matatizo kwa Kajala. Kwa nini ule mtu shachana naye na kwa nini unalijibu hili? Umeona? Kwa hiyo inawezekana ni kibiliti tu kinatikiswa ili mwamba labda ajichanganye, litokee balaa upande wa pili, mtoto wa kike aondoke tena hivi. Arudi tena kuweka mabango. Mara tulimuonea huruma.
Na aliimba mzee.
So poa. Sema uzuri wa ngoma unaoimba kwa hisia kutendwa, waga zinakuwa kali.
Ngoma unaoimba?
Kwa hisia, yani ile unaoimba, ujue yule ilikuwa inafikia hatua kila akiingia studio. Na hisi alikuwa anaandika ngoma kumwimbia Kajala.
Anamwaza Kajala.
Kajala hivyo, kwa hiyo unaimba kitu kina hisia sana.
Okay.
Sio kama ngoma zake niseme kwamba zinaga hisia. Ngoma zake mwamba zinakuwa na hisia. Sikilize ngoma ya Dunia. Da.
Dunia.
Hatari mzee.
Pamoja la Goma.
Sio poa, ni hatari.
Turudi kwenye uandishi sasa. Hapa kuna mili miwili bwana. Huku kama ulivyosema kuna kambi kubwa, I mean kuna record label kubwa, lakini pia kwa mujibu wa kauli yako kuna msanii mkubwa. Je, udogo wa Mbosso unahisi hawezi kufika viwango ama level za Harmonize?
Atafika kama ataendelea kukaza.
Ila kwa sasa,
Kwa sasa hivi bado Harmonize ni mkubwa kuliko nani Mbosso. Hiyo iko wazi ya. Kwa sababu
lakini kuna watu wanasema kamkimbiza, anasema Mbosso hamwezi Harmonize, akiwemo bidada anaitwa Diva the Boss alithibitisha kabisa kwamba Mbosso umejua kunigaragazia mtu, umepiga umegaragaza vibaya mno. Kweli anajisifu mkubwa lakini hana ukubwa wote.
hapo ukiangalia hata kauli iliyotumika ni ushabiki upo ndani yake. Hivyo yani ukiangalia kauli iliyotumika tu kwamba umejua kunigaragazia mtu anayejifanya mkubwa, kumbe hivyo. Hapo ni ushabiki. Ni ushabiki umesimama kwa kiasi kikubwa sana.
Unadhani nini ambacho kinaweza tukafanyika kuondoa hizi timu na ushabiki usiokuwa na maana kwenye muziki wetu?
Kwanza kitu kimoja ambacho watu hawaelewi, hizi timu zikifa, muziki wetu utashuka kwa kiasi kikubwa. Yeah.
Kwa inabidi ziwepo.
Hizi timu ziendelee kuwepo, ila ziwepo kwa maslahi njema muziki wetu. Kwa nini mimi nakwambia hivyo? Ujue katika hizi, kwa sababu record label kubwa ni tatu. Tusisahau moja, King Music. Umeelewa? Mimi ninachoamini katika hizi record label tatu, hasa wale wakubwa wenye zile lebo, kila mmoja anaposimama ataangalia hivi hizi ngoma zinazotoka kweli zitaenda kuzifunika zile kambi mbili. Umeelewa? Kwa hiyo mtu anatoa kulingana, au pia kabla ya hivyo kuna ile mtu anatoa kutokana ngoma za wenzao walizotoa zina ukubwa kiasi gani. Ana ngoma yake alitaka kutoa ni ya kawaida, alafu zile kambi mbili zimetoka ngoma za moto, wewe hawezi kutoa. Umeelewa? Hawezi kutoa. Kwa hiyo mimi naona ni nzuri, ila pia endelee kufanya muziki mzuri, waache vijembe. Ingawaje zina boost wakati mwingine, mara yuko kamjibu huku, ila wajiboni wajibiane kwa mema hivyo. Mimi natamani ziendelee kuwepo.
Kwa maana hiyo ina maana kubishana utimu, watu waachie mashabiki wa muziki wao waendelee kufanya muziki mzuri.
Yeah. Hivyo na sisi mashabiki pia kupitia zile timu, muwezi mtu fulani, huyu yuko juu ya hivi. Vile vitu wanavyoviona. Unajua mashabiki sisi ndo tunatazama zaidi. Kwa sababu kwa nini? Kuna baadhi hata msanii ukimuuliza anakuambia ile ngoma imeenda, sijategemea kama itaenda vile. Ila kuna ngoma nilitoga nikasema hii ni yenyewe, alafu ikawa ya kawaida sana. Nini wanatoa matokeo? Ni mashabiki brother.
Sawa sawa, nimependa kuwa na positive mentality kwa sababu wengine wanaamini hizi timu ni ugomvi na kushikana mwilini kabisa, yani kwamba ifikie mahala wewe wa huko wa huko wa huku wa huku. Tukirudi hapa hapa lakini kwenye muziki wetu kuna hii tetesi la hawa machawa hapa, tunaachana kabisa na utimu sasa, turudi kwenye hawa machawa na stuff kama hizi. Wamekuwa wakizungumzwa sana, wengine wanasema wanakuza game, wengine wanasema wanaharibu muziki wetu kabisa. Wewe kama Early Boy na mdau wa muziki wa kizazi kipya Tanzania, comment yako ipoje boss?
Hii hawa machawa wanaweza kukuvunja. Kwanza tusiongelee mziki, msanii.
Msanii, yes.
Iwapo yeye mwenyewe atashindwa kuwa kujielewa. Chawa yeye anaongea ili apate ugali. Litakalomtoka kwake ni sawa, atakupamba kwenye vitu ambavyo hata havipo. Umeelewa? Kwa hiyo anaweza kawa amekukuza, alafu wewe hujafikia hata viwango hivyo. Kwa hiyo chawa anachoongelea inabidi kwanza mwenyewe ujitathmini. Hivi kwani wewe anachoongelea ni kweli mimi nimefika huku au ni vipi? Kwa sababu anaweza akakupeleka huko kileleni, kumbe ukiangalia level zako bado. Kwa hiyo cha msingi ni kujitathmini mwenyewe kwamba hapa nilipofikia huko anakuongea anaongea tu. Ila mimi inabidi niendelee kujipambania kufanyaje? Kukua. Yeah.
Ukikutana na moja kati ya machawa hapa Bongo siku hizi, of course Bola Baba Levo alishajithibitishia kabisa kwamba yeye ni chawa Pro Max na ameweka wazi kabisa kwamba yeye ni chawa. Ukikutana na chawa yeyote, una kipi cha kumwambia?
Chawa hashauriki.
Nimependa hiyo chawa.
Chawa hashauriki.
Kwa nini?
Chawa anaangalia maslahi. Yaani zile kuongea zake zote kwa ajili ya chochote kitu. Hivyo yani. Kwa hiyo huwezi ukamshauri chochote. Eti kwamba bwana usiongee sana. Sasa yeye atakulaje?
Kwa chawa kushaurika ni changamoto.
Changamoto. Pia mimi naamini uchawa ni kipaji ujue. Baza kumganda mtu tu njaa inachangia, lakini kama sio muongeaji sana, sio ile wa kujipromo kwa vitu ambavyo hata havipo, hautaweza. Pile pia ni kipaji. Kuna wengine hata huku mtaani, mtu tu wa kawaida tu ana 100 200 lakini anachawa.
Imekuwa kubwa kiasi hicho.
Ndio hivyo, wakati mwingine njaa, pia wakati mwingine ni kipaji cha mtu.